Mhm.
Jana nilikuwa nimeambia watu naenda nini kutafuta MSOO.
Mhm. Yes.
Sasa vile nilienda
Mhm. Mhm.
nilifaulu juu kuna watu tulikuwa tunasaidiana nao na kucommunicate.
Yeah.
Though ni watu wataki nijue namba zao juu walikuwa wananiambia wataki hizi mambo ziwafuatafuate ni kunisaidia juu ni story wamekuwa wakisikia kwa muda mrefu.
Yes.
Sasa walikuwa tunazungumza kupitia private number. Mimi siwezi wapigia lakini wao wanaweza nipigia.
Oh, watu wenye walikuwa wamemu.
Sasa nikawaomba tu wajaribu wanisaidie kumonitor tu mienendo.
Mhm.
So pale alikuwa amepelekwa, pale alilala, nilishuku manake sikulinyesha na hakuwa amenyeshewa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
So ni kama alikuwa amepelekwa pale pale, maybe wakiwa maybe wanataka kumsafirisha tena.
Mhm.
So vile mimi nilienda, vile walinieleza, hata sikuzunguka sana, nilizunguka kitu 5 to 8 minutes hivyo tu.
Yeah.
Nikaenda nikampata pale amelala.
Amelala. Mhm.
Sasa mimi juu sikuwa na namna yoyote ya pesa ama nini, nikasema nihatarishe tu kivyangu. Mimi nikaenda nikamuinua, nikaangalia, nikaona, nikajaribu kumuuliza kama ananielewa, ananikumbuka, kama ashainiona.
Aha. Mhm.
Nikaona hata anielewi.
Mhm.
So mimi nikampea mkono akaamka.
Aha.
Nikamuinua, nikaona sasa juu nishampata ni risk tu.
Aha. Mhm. Yeah.
Baadaye nikazima simu kwa nikaacha kurekodi juu ya hiyo mwangaza na napatana na watu ambao sielewi ni watu aina gani.
Mhm.
Nikatembea na yeye, nilienda na yeye kitu like 1 kilometer.
Yes.
Nilikuwa naenda tu ni pale nipate pesa pale nitapata gari.
Mhm.
Unaona?
Yes.
Nikishapata gari nawekwa ndani, lakini si kuenda hata sana.
Mhm. Ndani. Mhm.
Hiyo kwenda enda tu kidogo hivi tu I think kuna watu walikuwa na monitor wanakuja kuangalia kama bado wako.
Yeah.
Juu sina kwambia hakuwa amenyeshewa na kulikuwa kumenyesha na hakuwa na matope.
Mhm. Yeah. Yeah. Unajua hapo kuna swali nataka kuuliza kidogo. Kwa hivyo huyu si kuku wa nguli alikuwa kamemficha. Huyu ni maichaka ni wachawi.
Hata kama okay, hata kama ni Ngwangule, sijui walikuwa wanamleta leta aendelee kuwa karibu na huku akiwa na nia gani.
Hakuwa Kisumu. Eh. Kwa hivyo alikuwa ameshamchomoa na huko kwa soso.
Sasa vile nilikuwa natembea tembea na yeye kumshikilia juu hana nguvu, vile tu tumekuja naye ndio tu alikuwa bado jana, akakuwa hana nguvu.
Mhm. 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 Mhm.
Vile natembea polepole, majamaa wakakuja wangapi?
Watatu, wanne.
Wanne.
Eh.
So vile mimi niliona sasa watu wamekuja wamekimbia, nikaona nimepigwa tochi na wako na pana na silaha.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaona before wafike karibu kabisa sitamwangusha, nilimwachilia tu pole pole, nikakimbia nikakimbia.
Eh. Wakimbia. Ukaja mtu kwa Taliban.
Sasa unaona sasa sikuwa na la kufanya, manake sasa nilikuwa mimi peke yangu, wanaume wanne ningefanya nini na wao na wako na silaha.
Eh. Aje kusema basi. Eh. Mhm.
Sasa
Mhm.
na nikaweza kufika, nikafika mpaka pale, nikachukua muda mrefu kidogo, lakini mpaka nikafika pale kwa Senior Dave.
Mhm. Mhm.
Manake nikiwa huko kuna wakati niliwaeleza
Mhm.
baada ya kupona nikawaeleza tusameheane, mimi siri za Wangule itakuja kuonyesha MSOO.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu watu wananisaidia kunieleza mwanamke wanaona na wanaona anakaa mwenye anaitwa MSOO juu ana watching hizi vitu.
Eh.
Kufika pale kwa David enyewe niliwaeleza vile kisa kimekuwa.
Eh.
Baadaye nilikuwa nimepost nimempata.
Eh.
Unaona?
Aha.
Lakini pale nilienda na ripoti ameshughulika.
Amechukuliwa kwa
Sasa vita tena ikaanza. Baadaye hapo ni pale mpaka Jeremy alikuwa na vita. Sijui ni vita gani Jeremy yuko nayo. Juu mpaka alinigonga Jeremy.
Ama ni maroho.
Sijui kama ni maroho, but mimi nilikuwa nimewapromise watu sitaki fujo na sitaki nini ama revenge.
Eh.
Nilitulia tu nione vile anataka kufanya.
Eh.
But alichapa sisi huko akanigonga, alinigonga mguu, alinichapa chapa hata mangumi wewe, na nikatulia tu nikajifanya mjinga tu nione vile anataka kufanya. Though niliona watu wengi wako na comments mingi wanasema nimekuja na mauchawi, sijui nini.
Mm.
Sikushughulika mimi. Though alichapa mpaka Dave, akachapa mpaka ule director nini.
Mm.
Alikuwa na kisirani ya ambayo haieleweki. Sasa mimi kukaa nilitoka nikaenda nikaambia Dave, mimi sasa hii mambo wacha niende.
Aha.
Vile nilienda nikiwa na stress mingi sana.
Mm.
Mimi nilienda tu nikalala, but nilisema ombi tu.
Yeah.
Na kuna watu fulani tu wamekuwa wakinipigia masimu kutoka pahali tofauti tofauti.
Eh.
Hata wengine wako nchi za nje Kuna mmoja ako sijui UK, mwingine sijui ako Qatar, sijui mwingine. Watu wako tofauti. Kuna wakati nimekuwa nikiomba na watu hata watano kwa siku moja.
Eh.
Na nikaambia yenyewe nasikia hali yangu inaendelea kushughulika kupitia maombi ya.
Maombi yenu.
Juu nilikuwa nimewaeleza vile nasikia wakati mwingine mimi mwenyewe nikianza maombi yangu mimi peke yangu, vile nasikia unaanza maombi saa 3 jioni, lakini unajipata umetupishwa fahamu, unajipata asubuhi ujielewe, unatoa mapovu kwa mdomo. So waliingilia sana hiyo kitu kupigana nayo kwa maombi na ikakuwa iko sawa.
Mm.
Sasa vile nililala jana,
Mhm.
nililala na mawazo mingi, lakini nikaamua juu ya watu niliwa promise lazima nitatafuta msomo.
Mhm.
Leo hii ikabidi nimetumia njia zangu zote juu hawangeamini, juu hata saa hii isipokuwa ni saa hii ninachukulia hii sasa video nimesema niwachukulie mimi, na sikuwa nataka kuchukua, nilikuwa nataka huyu mtu awekwe pahali, lakini nikaona sasa nitamweka wapi, nikashinda nitamweka wapi.
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Hawakuamini eti ni ukweli ati Msoo amerudi na yeye.
Eh.
Sasa leo nimefanya kazi ngumu sana.
Wewe hata niliona ni wewe ndiye alikuwa anatupigia simu nini?
Haya.
Saa kanisani. Hii siku ya ibada sasa ibada
Hiyo saa ulikuwa nasikia nikikupigia simu. Nilikuwa nataka ukuje unisaidie vile unaweza, lakini sasa nikaelewa ni kama ulikuwa kwa ibada ABCD.
Mm. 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 Nilikuwa kwa ibada.
Na sasa kuna
But kuna kitu uelewangi, unaona nikipigiwa simu na mtu, nisikie mtu ako katika shida, mimi naombanga alafu naanza kutuma moto kule Mungu.
sasa nimetumia ujanja mingi kushinda nikizunguka huko, imenicost, nimekopa pesa na simu.
Mhm. Eh. Mm.
By the way, saa hiyo nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka unitumie 500 na bado nikuelekeze pale niko uweze kufika, at least muweze kunisaidia kurescue huyu.
Mm. Mm. Mm.
Juu sikuwa nataka kutumia njia ya vita.
Mm. Mm.
Juu hajatoka hapo kwa nini, kwa njia nzuri.
Ni kwa njia mzuri.
Kumekuwa na vita.
Eh.
Kumekuwa na vita by the way.
Mhm.
Nimeumia mguu.
Naiona.
Mguu yangu imeumia.
Umenionyesha. Umeniambia.
Mguu imeumia. Wacha pale sasa nigongwa na Jeremy.
Eh.
Nimeumia.
Eh.
Na kuna pale bado nikimtoa tena nikajikua nikaanguka na yeye, lakini nika make sure yeye hajagongwa mimi.
Ume.
Yeah, hata hii mkono nikatoa mguu hapa chini kwa elbow yake utaona nimekwaruzwa.
Mhm.
Sasa ilifika pale sasa ikabidi sasa pale nimetoka na yeye niliita watu.
Mhm. Mhm.
Juu sikuwa na story mrefu ya kuwapatia, nikawadanganya danganya ni mlevi, hajielewi, na kuna majamaa walikuwa wanataka kumchukulia, kumtake advantage.
Mhm. Oh, eh,
So ukawa na watu tu wakanisaidia haraka haraka, basi mtoe hapa.
eh,
Nikamwambia sina pesa, nisaidieni na pesa.
eh,
Nimenyang'anywa mpaka pesa. Unaona? Ilikuwa ni wadanganya, wakanipatia pesa.
eh, mm,
Nikampandisha matatu kwa kiti ya mbele tulikuwa tumekaa na yeye.
eh,
Unaona? Sasa pale tumefika, okay, kukakuwa na mtu amenitumia 400. Nikamweka kwa tuktuk ndio sasa tuweze kufika mpaka wapi?
hapa.
Mpaka hapa. Unaona?
Mhm.
Sasa
Na hiyo tu iko hapo nje. Nimeiona ziko hapo.
ameshaenda.
Sasa.
Yeye.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka ufanye hivi Apostle.
Mhm.
Nimeona sasa wewe majukumu yote kwanza nikuletee. Huyu mtu ni tu nimejaribu kumuongelesha, hajielewi, hata mimi mwenyewe hanijui, hata saa hii hanijui.
Mhm.
Unaona? So naonelea ni vizuri
Mhm.
uchukue tu ili jukumu muombee, aweze kujielewa, aweze tuone kama ataamka.
Mhm. Mhm.
Pole sana nitakusumbua kidogo, kama kuna kitu anaweza kula huko aletewe
Ah, huko ni kanisani, chakula haiwezi kosa.
kakitu akule ama akunywe.
Atakula, atakula. Aha.
Na I think kulingana na kutambua mimi Apostle, najua mambo mema yatatendeka, na najua hii vita itaniondokea juu watu wamekuwa wakifikiria.
Mm. Mhm.
By the way, watu wengi wamekuwa wakifikiria Apostle mimi nimelala na huyu mwanamke.
Aha.
Na mimi kwa kusema kweli mimi sijawahi kitu na yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kitu nilisema pale kwa Senior Dave wakati nilikuwa nimekasirishwa na Tom, nikamwambia tulikuwa yani tumekasirishana, tunaongeleshana maongeo ya makasiriko, nikamwambia nitakuja kurevenge na bibi yako.
Oh. Mm.
So watu wali take serious. So kuna watu wanabeba hiyo, wanakumbuka hiyo, wanaona kama mimi nimelala na mimi. Kusema kweli Apostle, unajua mimi sichezangi naye na sikudanganyangi.
Eh.
Mimi huyu msoo sijalala naye, bibi ya Tom sijalala naye.
Mm. Najua unaniongelea yangu kweli.
So mimi naomba tu muombee Yake ikuwe mzuri. Tukiweza kupata Tom bibi yake bwanake, kama atamkujia hapa ni sawa, kama atamuendea huko kwa Senior Dave, kama utaweza kupeleka kwa Senior Dave, but at least nikuwe nikijua mimi nimemwacha mikononi mzuri.
Mhm. Yeah.
Unaona, nimemwacha mikononi mizuri, na at least watu ulimwengu mzima hii kitu wasiwasi iwaisha kwa kichwa yao.
Yes. Mhm. Yes.
So ile kitu ningekuomba ni kwamba nikuombe msamaha kwa sababu hii masaa si masaa yako ya kanisa, lakini tu naelewanga tu vile uniambia mambo ya huduma ya Bwana.
Mm.
Mtu akikuhitaji kuwe serious, haina masaa.
Lazima nipatikane. Kama amejileta hapa na usiku na mchana kama daktari bwana.
So pole sana kwa hii Tom, pole sana kwa hii usiku kuwa nimekusumbua, na pole sana kwa ile njia nilitoka nayo hapa.
Ama afisa, yes. Mhm.
Naomba tu uweze kunielewa, lakini nisaidie hii hali, watu waweze kuelewa huyu mwana bibi ya Tom ako salama.
Mhm. Mhm.
Imekuwa ni vita, watu wakiona mimi ndio najua pahali ni mimi ndiye nimemficha, na watu walikuwa wanaelewa bado watoto wake mimi nimeficha, ingawaje tu hakuna pahali mtoto hata mmoja alipatikana kwangu ama kwa mikono yangu.
Mhm.
Unaona, hii ni kitu tu ilitokea tu Apostle Joshua wakati tulienda kurescue.
Tom, najua tu nilikwambia mazuri nilikuingilia. Aha. Au kama utaki kunini, acha nitumie simu.
Sasa
Aha.
nisaidie kuhusu huyu sasa,
Kama amefika madhabahuni, najua atakuwa sawa.
nisaidie sasa kuhusu yeye. Sasa najua akiwa kwako wewe ako salama, juu hana nguvu na hajielewi, hata kama anatembea ukimshikilia, lakini hana nguvu.
Mm. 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 Kama ni njaa.
Sasa unafikiria aidha njaa ama kuwa ametupishwa fahamu. Vile nakwambia mimi mwenyewe nilikuwa naomba pale natupishwa fahamu, najipata asubuhi natoa mapovu.
Oh.
Unaona?
Mm.
So wewe sasa naomba
Mm. Anaitwa Mso. Mso.
usikie,
Mso. Mso.
naitwa Msoo.
Oh, yeye ndio mwenyewe ndiye anaitwa Mso. Ama ni wa Mso.
Nasikianga akimuita Msoo, sijui ama mama Mzigo, sijui kitu kama hiyo.
Mm. Aha.
Sasa
Aha.
hii ikisuluhika, utajua vile utatafuta Tom,
Mm. Mm.
ama utajua vile kama ni huko kwa Senior Dave ama ni wapi.
Mm.
Ama tukimaliza hapa tukisema tupigie, kama usiwe uko na namba ya Tom ile wakati ulienda nini uko si alipea namba.
Yeye alinipea namba.
Kama itawezekana umpigie simu, kama atashika ni sawa.
Mm. Mm.
Akikuja apate bibi yake, akisikia kwanza muache hapa ama wakae hapa naye kwanza hali isuluhike ya hii maneno. Mimi bora
Unajua ndio umemlete silini, umemlete in worse. Siwezi mpeana silini. Lazima nimepeana watu in worse. Kama ungeniletea silini na siku ya hii video na ule director wako, hata mimi ningemfanya nini? Ningempeana tu silini hivyo. Lakini unaona watu wamejua mimi ndio niko na yeye, lazima nimpatie tu wazi watu mpate watu wakiniona ndio hili kitu umeniwekelea hapa ni kwa madhabahu ya.
Yeah. Utanisaidia hiyo sasa.
Yes.
Ukiweza kupata Tom, mimi anaweza kosa kushika namba yangu.
Yes.
Na kama maybe anaweza shika, maybe zinaweza mpigia, maybe akubali kushika, sijui amefikisha hasira wapi.
Yeah.
So kama ataweza kukuja tukimpigia apate bibi yake, vile atareact ni sawa, kama ataleta fujo ni sawa, lakini bora watu waone na wajue bibi yake ako kwa Apostle Joshua na ako salama na hakuna kitu amefanyia.
Uh-huh. Mm. Mm. Yes. Amefanyiwa.
Amefanyiwa.
Wacha tumuombe sababu ni mtu anatoka hapo sasa.
Nikae hapa ama niamke ama
Unajua ni mtu anaendelea kuumia. Unaweza weka kiti kando, usimame hapo kando, tuweze kumwombea. I'm sorry. Wacha kwanza tuite mbingu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na muumba mbingu na vyote vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Sasa katika Bwana mfalme, naliinua jina lako takatifu, jina iliyo heri kuliko majina yote yanayotajwa chini ya jua. Jehova Bwana mfalme, nikijua kwamba Bwana mfalme yote inawezekana kwake aminiaye, my Redeemer, my Father. Huyu ni mtoto wako Bwana mfalme, ameletwa katika madhabahu, na huyu ni mtoto wako pia Bwana mfalme ambaye amemleta Mungu wa Israeli. Jehova Bwana mfalme anasema kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa. Sitahukumu huyu kijana ambaye alikuwa amepotea na amerudi mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Bwana mfalme, kuna kijana aliyepotea na akarudi Bwana mfalme. Na najua kwamba Bwana mfalme huyu siwezi kumhukumu, na yule ni mtumishi wako Bwana mabwana. Na hiyo Bwana mfalme amekuja madhabahuni, Mungu wa majeshi ameleta mtu ambaye amefinyiliwa na mapepo na maroho machafu. Nami kama mtumishi wako Jehova nakuja mbele zako jioni ya leo. Nakuja kuliita jina lako takatifu mahali hapo Bwana mfalme.
Nikitakasa hewa ina damu ya Yesu, anga ina moto wa Roho Mtakatifu wa Mfalme, ili niendapo kulila jina lako mtakatifu mtakatifu wa Mfalme, ukaweze kuponya malaika wako akaweze kushuka na kuponya hii nafsi Jehova, ikaweze kupona in the mighty name of Jesus. Na achilia moto juu ya maisha yake right now. Kila maroho yote machafu ambayo imemkamata na kila ufalme wote wa giza ambao unamtawala ndani yake Jehova, inaenda kuvunja Bwana mabwana. Kama ni madhabahu ya kiunganga, kama ni madhabahu ya kiuchawi, kama ni madhabahu ya kidevil worship, kama ni madhabahu ya kiluminati, inaenda kuvunja Bwana mafalme. Kila uchawi wa kila aina Baba, inaenda kuteketeza na moto wa Roho Mtakatifu, my Redeemer, my Father. Inaachilia moto right now, inanena power right now, inanena power right now, inanena power right now, inanena power right now. Inaanza kuvunja kila madhabahu, inaanza kuvunja kila ufalme right now, inaachilia moto wenye nguvu, inaachilia moto right now, inaachilia fire in the mighty name of Jesus. Natangaza moto right now. Natangaza moto mara ya kwanza, natangaza moto mara ya pili, natangaza moto mara ya tatu, natangaza moto mara ya nne, natangaza moto mara ya tano, natangaza moto mara ya sita, mara ya saba. Jehova, ninaanza kumfungua Jehova, ninaanza kufungua mawazo yake, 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 ninaanza kuonyesha kila maroho, kila ufalme umemkamata Jehova, inayoshika mateka right now, kila roho inamnyanyasa, kila roho imemfunga Jehova, inaishika mateka. Hiyo ni ufalme wa uganga, inaoshika mateka, inafirijiza nguvu zako right now, inaanza kufilisha nguvu za waganga na wachawi, inawashika mateka, inavunja vunja nguvu zao. Kila ufalme wanza kusambaratika right now, inashika mateka, inaanza kuvunja one by one. Kila maroho yote machafu inaanza kuyavunja mara ya kwanza, inaanza kuyavunja mara ya pili, inaanza kuyavunja mara ya tatu, inaanza kuyavunja mara ya nne, inaanza kuyavunja mara ya tano, inaanza kuyavunja mara ya sita, mara ya saba, inaachilia moto right now, anza kufunguka, inakirejesha mawazo yake, inatuma moto right now, inatuma fire katika boti the name of Jesus, inaanza kutuma moto right now, inatuma moto right now, inatuma moto right now, inatuma moto right now, inaanza kumfungua Jehova mahali ambapo amefungwa Baba, inaachilia moto, moto katika mwili wake, moto in the moto mighty right now, in the mighty name of Jesus. I release power right now. Inaanza kukufungua, inaanza kufungua mawazo yako, inaanza kufungua mawazo yako, inaanza kufungua mawazo yako, anza kuhangaika ukifunguka, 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 wacha hangaika funguka, wacha hangaika kifunguka, wacha hangaike, anza kuhangaika hapo chini, hangaika hapo chini, hangaika hapo chini, hangaika hapo chini right now, anza kuhangaika right now, anza kufunguka right now, anza kuhangaika ukifunguka, anza kuhangaika ukifunguka, inakamata every power, kila roho umekamata, kila mfalme umekamata, inakukamata right now, inaichoma right now, iwe ni madhabahu, madhabahu ya uchawi na kila mifungo, inaanza kuchoma right now, inaanza kuchoma right now, inaachilia moto kwa miguu, anza kuhangaika hapo chini, hangaika hapo chini, hangaika hapo chini, wacha sauti yake, rejeza sauti in the name of Jesus, rejeza sauti. Alejeza sauti right now. Alejeza sauti right now. Chomeka na moto, chomeka na moto. There's power. Inaongezea moto right now. Inaachilia moto right now. Inaachilia moto right now. Anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika. Anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kujifungua, anza kujifungua, anza kujifungua right now. Anza kujifungua, anza kujifungua. Hangaika hapo chini ukifungua, hangaika hapo chini ukijifungua, hangaika hapo chini ukijifungua, hangaika hapo chini right now. Right now, right now. Kila vifungo inaanza kufungua. Ufalme wa uchawi inachoma na moto. Kama ni uganga, na kutafutana na damu ya Yesu. Hangaikia hapo chini ukifunguliwa, hangaikia hapo chini ukifunguliwa, hangaikia hapo chini ukifunguliwa. Kila mifungo inakata, mara ya kwanza inakata, mara ya pili inakata, mara ya tatu inakata, mara ya nne inakata, mara ya tano inakata, mara ya sita inakata. In the mighty name of Jesus. Baba mtakatifu wa takatifu na Mungu wa mbinguni, hilo inatekezeka Jehova, inaenda kuifungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, in the name of Jesus. Amso, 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 hebu amka. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Mm.
Eh? Ati hujui?
Mm.
Ati Ndolo. Unajua Ndolo? Ndolo unamjua? Amka basi. Tengeneza mtu. Mama hapo, mama hapo, simama. Shikilia hapo nyuma sianguke. Nyuma sianguke. Simama hapo. Simama hapo. Tuko wapi hapa? Hebu angalia hapa ni wapi? Umekuja hapa. Hapa ni wapi? Eh?
Kanisa.
Hii ni kanisa eh. Hii ni kanisa. Unanijua umeniona mahali?
Mm.
Inua mikono yako hivi.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, samehe dhambi na makosa yangu.
Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, samehe dhambi na makosa yangu.
Naomba Yesu uvute jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Naomba Yesu ufute jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake, kila kifungo kimenifunga kikaniachilie.
Kuanzia leo nimekataa na kila kifungo kilinifunga kikaniachilia.
Let it now in the mighty name of Jesus, nimefunguliwa.
Right now, mighty name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwenye nguvu na mwenye uwezo, naachilia moto right now, naachilia damu ya Yesu katika mwili wake Jehova, namwitishia power, namwitishia nguvu in the name of Jesus. Naangaisha kila mafikiri yote ambayo imekufunga, naishika mateka right now, naivunja, ninaing'oa, ninaituma kuzimu in the name of Jesus. Nazalamatisha kila madhabahu, nazalamatisha kila maufalme right now, inavunja, ninakatakata kwa miguu, nakatakata kila vifungo vyote kwa mawazo na kwa akili, na kurejeshea akili zako maroho ya uganga na mitishamba ya uganga na mfalme wa falme na maroho machafu ambao wamekufanyia madhabahu, ninaenda kukufungua kwa madhabahu ya kifo, kaburi waliokuchimbia right now, ninaenda kukufungua na kuachilia uhai na kuachilia uzima in the mighty name of Jesus. Right now you are free. Baba, nakuitishia, namuitishia nguvu, namuitishia power in the mighty name of Jesus. Wacha kushika mwanamke wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema ni asante. Pokea sifa na utukufu na zote ni zako Jehova. Namkabidhi huyu dada mkononi mwako mwa neema. Naomba Yesu umponye. Naomba Yesu umkomboe. Naomba Yesu umuonekanie. Naomba Yesu ukamtendee katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. You are the King of glory and you are the Lord Almighty. Kuanzia sasa Bwana mfalme, namrejeshea mawazo, namrejeshea akili zake, na ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, Baba tukiamini. 1 2 3, the name of Jesus. Mkalishe chini. Hebu ajikalishe. Anza tembea. Shika mkono. Keti kwa kiti. Mimi ndio nitakuwa msomo.
Nasikianga kitu wa msoo, sijui mama mzigo. Nimekuwa na kibarua kigumu juu nakwambia dunia mzima.
Hebu ingia hapa. Ingia hapa ndo unakuletea kwa mtoto wangu. Na Biblia kwa mahali uliacha. Uliacha ukakimbia ukaenda.
Ni apostle, nimekuwa na kibarua kigumu. Juu sasa nilijaribu kuambia watu huyu mimi mambo sihusiki. So imebidi sasa nijitume. Ndio sasa at least akili yangu iweze kutulia. Naona at least naweza kutulia. Juu sasa kila mtu amekuwa ananiuliza swali kuhusu. Kila mtu akinipigia simu ananiuliza Msoo. Kila mtu akinipigia simu ananiuliza Msoo. Kama hapo mbeleni walikuwa kila mtu akinipigia simu ananiuliza watoto wake. Sasa mimi at least ile saa furaha niko nayo ni kwamba watoto walipatikana na kweli wakawitness mimi hakuna mtoto nilikuwa na yeye.
Yes.
Na sasa naye huyu mimi ndiye nilipromise pale nikasema nita make sure umepatikana, na nikamwambia tunajua itakuwa ni vita kati yangu na wenye walikuwa sasa juu wanamtakia nini.
Hebu muongeleshe tusikie huyu amekula kwa na njama nini?
But ngoja although nikawaambia najua kutakuwa na vita baadaye, manake sasa unaona ni kama watasema nimewasaliti. But nikaomba watu ulimwengu mzima, mimi waomba kila mtu aweze tu kusimama na mimi kwa maombi yake wakati napigana na hizi vita. Manake sasa najua sasa hii ni vita ingine nimetengeneza, lakini Mungu atanisaidia.
Utajificha makanisani, sasa utakimbia. Ujificha kanisani, hapa kuna ulinzi.
Sasa nilikuwa naomba hivi. Mimi kumleta kwangu hapa Apostle haikuwa namleta niende na yeye. Manake mimi kusema kweli sitaki niulizwe swali ya huyu madam tena.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na sijui kama anajielewa kidogo. Mama Mzigo.
Kwa kuita hivyo bwana.
Sinasikia naitangwa hivyo.
Ah, mwite wa Msoo.
Mtoto wake. Mtoto wake sina kama nilisikia kuna mtoto anaitwa Mzigo. Kuna mtoto sijui anaitangwa sijui Mzigo, sijui Mzigo. Okay.
Ni kweli dada?
Kuna mtoto anaitwa Mzigo.
Hapana, mtoto wangu anaitwa Sharon, lakini kuna huyo mwingine, kuna watu wanacheza cheza kumuita tu hiyo jina, lakini sitakangi.
Oh, hiyo ni jina ya mchezo. Oh.
Mm.
Sasa nilikuwa na feel vile sasa sauti yake imetoka.
Yeah.
Unajua ni vizuri kama hivi amejielewa, amerudisha fahamu kidogo.
Mm.
Anaweza jieleza.
Mm.
Manake unajua kuna mambo mingi watu wamekuwa wakinibeba kwa ugumu.
Mm.
Okay, mimi watu msoo wamekuwa wakisema ati mimi nimekuficha ama nimekuwa nikilala na wewe. Ni ukweli. Kuna pale mimi nililala na wewe. Unaona sasa?
Msoo ulikuwa wapi wakati wote? Kuna wakati ulikutafuta sana na mume wako. Nakumbuka hiyo wakati.
Sasa nataka hivi Apostle.
Mm.
Sitaki nimbebe.
Mm.
Nataka wewe ndio utabaki na yeye.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Utampatia pahali pa kulala
Mm.
mpaka wakati utasikia uko comfortable ama wakati pale kwa watahitaji wamekuonyeshana wamepatikana, ama kama tutaweza kupigia Tom simu hapa hapa hapa, akiweza kufika hapa, kama atakuja, tutamsubiri akuje tu, make sure ameona
Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Ameona bibi yake.
bibi yake.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Hiyo kitu mimi itoke kwa kichwa ya kwa kichwa yangu.
Kwa kichwa yako. Mm.
Mimi Apostle, vile njia nilitoka nayo hapa, pole sana kwa sababu manake wewe ndiye tu bado umenisaidia kusuluhisha hii mambo. Kuna kitu moja kidogo.
Kidogo tu, kidogo tu ndio tuongee. Kwa Msoo, unasikiaje sasa?
Iko sawa.
Uko sawa? Umekula?
Na chakula kitu.
Siku ngapi? Ama unakulisha mama chakula pale? Eh. Utapikiwa chakula sasa hivi kule na upewe maji.
Sasa Apostle,
Aha, aha.
mimi kuna fan wamekuwa wamesimama na mimi kwa njia ya kitu kidogo kidogo.
Aha.
Wengine tu nimekuwa nikiwaeleza mashida zangu, mtu ananitumia kitu, but mimi kwa roho yangu nikafunga nikasema mashida haziishangi, lakini nilikuwa napanga tu one day, hata kama si mimi nitakuja nitatumana uletewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna watu wamekuwa wamenitumia kitu hivi moja moja, kitu kidogo kidogo,
Mhm. Mhm.
nikafikiria mimi nikununulie kitu surprise.
Aha.
So before tuendelee,
Mhm.
nimekuja na hiyo kitu.
Mhm. Mhm.
Naona
Mhm. Mhm.
nimefika tu pahali ilikuwa nimeilipa,
Mhm.
kaambia mtu wa tuktuk asimame juu nimemuuliza kama ataweza kufika huko, akasema haina shida, wakati ameelewa hali ya huyu.
Mhm.
Tukapita hapo na ikachukuliwa, nikakuja nayo, nimeiweka tu nje, siku nataka kuingia nayo. So hiyo kitu niliunganisha tu ya kupewa na mafans na wenye wanasimama na mimi, nikasema kwanza na mimi nikushukuru na kitu, badala ya kurudi tu hapa na msoa tu nisaidie tu ati kazi yako ni kunisaidia na sijawahi kurudisha shukrani hapa.
Mhm.
So kidogo tu dakika moja nichukue hiyo zawadi yako, hiyo ndio tu mimi naweza kushukuru nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikuwa na pesa, siwezi kudanganya nikwambie ati ni pesa yangu, ni mafans walinipea, hata wajui kama kuna kitu kama hiyo nilikuwa napanga kununua.
Mhm.
So kidogo tu,
So hiyo ni zawadi umeleta kanisani.
so wewe ngoja tu, just a minute.
Mm. Kwa Msoo, unasikiaje?
Mimi ndio naitwa Msoo.
Oh, wewe ndio unaitwa Msoo. Aha. Sawa. Usijali, utapata nini? Utapata mahali yako na utapona. Nitakuombea. Nikitulia kidogo nitakuombea na utaweza kupona. Yaani nini wewe umenielewa? Eh? Kwani umetaka kuni surprise? Eh? Niambie basi. Wewe ni kijana mjanja wewe. Unajua umekosea wazee watakuja kwa posta mikono mitupu.
Sasa Apostle hapa
Eh.
Nini?
Sasa mimi kila kitu ningekuomba uombe ombi la dakika moja kuombea hii zawadi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Angalia mtoto wako Jehova mfalme amerudi madhabahuni na hajarudi mikono mitupu, kwa sababu Bwana mfalme alijua kwamba nilimsaidia na niliweza kumwokoa mahali. Ameona arudi madhabahuni Bwana mfalme na arudi na kitu katika madhabahu Jehova mfalme. Maana hii madhabahu ilimtetea, hii madhabahu ilimpigania Jehova. Oh, maridima wa mfalme, na mimi namkabidhi kifuani mwako mwa neema, na kuomba Yesu umutakaze, na kuomba Yesu umulinde, na kuomba Yesu umuinue, na kuomba Yesu umbariki, na kuomba Yesu umsamehe dhambi na makosa yake yote. Bwana mfalme, mvute katika kitabu cha mauti, Bwana mfalme, msamehe Jehova. Maana anasema njoni tusemezane pamoja, hata kama dhambi zenu nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Huyu ni mtoto wako Bwana mfalme, na mkabidhi kifuani mwako mwa neema. Baba msamehe, Baba mtakaze, Baba msafishe, Baba mlinde, my Redeemer, my Father. Hii zawadi ambayo ameleta Bwana mfalme, na ikabidhi kifuani mwako mwa neema. Naomba ikatakasike Jehova, na ikakubaliwe kwa sababu ya kazi yako Jehova, kutumika madhabahuni mwana wa Mungu aliye hai. Nataka kuona Bwana mfalme Yesu umemtendea, mimi nitakushukuru Baba, nitakuinua katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini. Amen.
Sasa hapa Apostle, I think nikitoa kitu ya kwanza tu hivi nitajua ni nini.
Wow. Nishajua nini? Wewe. Yeah.
Hiyo ni ya kuhakikisha hapo. Hapo in microphone, in mic.
Hii ni mic. Yes.
Haya.
1 2.
Hiyo ni ya kuweka kwa stima kwa hii system. Na kuna pahali pa kuingiza hapa.
Hii ni ile ya kuchaji.
Yeah, kucharge.
Na ni mashine kubwa aje.
Tole. Sukuma hii box chini.
La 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 la. Wow, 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 wow.
Na hii ya wakati kuna mpaka pahali pa kuvuta, kuna gurudumu zake. Wakati unaenda kuhubiri huko nje,
Kuhubiri. Kama kwa mali. Yes. Amen. Yes.
iko pahali pa kuweka on, iko pahali pa kucharge, kuweka microphone, sauti, kuna pahali pa kuweka USB, kununulia mpaka USB.
Ai, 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 ai. We.
Yeah. Sasa kuna pahali mpaka pa kuweka memory,
Oh, hapo ndio memory card.
memory card. Sasa hii nayo ni volume, hii ni treble, bass, nini. Sasa hii ni kuset sauti yako na kila kitu. So na ukitaka kutumia gitaa hapa, unaona hapa ni pa kuweka gitaa.
Ai, niko na kitabu. Ama keyboard, nimeona kitabu keyboard sio?
Gitaa hapa ni microphone. Unaona unaingiza hapo.
Na hii naona ni audio.
Hii ni on, hapo ni off. Unaona? Unaona inawaka.
Inawaka.
Unaona?
Hebu nione kama inaweza ongea.
Inaweza hata hujakosa tuwimbo kadhaa.
Hebu hakisha kwanza tuone. Bila kuona kama inaweza ongea. Hebu kwanza toa hiyo kitu hakisha tuone kama inaweza ongea. Inaweza ongea. Watu.
Music.
Watu, acha, acha, acha. Watu. Tukiongea msio nayo sasa. Yes.
Wewe mtu aseme amen.
Haya.
1 2 1 1 2 1 2.
Line in.
Hebu ongea tena.
Nataka mtu aseme amen.
Haya, ongea tena.
So nataka useme amen.
Amen.
Haya.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ambia ulimwengu umepatikana na uko kwa Apostle Joshua.
Mimi kama msoo nimepatikana na niko huku kwa Apostle Joshua.
Asante sana. Nilikuwa nataka ulimwengu usikie kitu kama hiyo. Vita ishe. Asante sana.
Sasa inasema asante bwana. Sasa itakuwa ni beba hivi sasa.
Yeah.
Naenda kuhubiri.
Hii unazimia hapa.
Eh?
Unazima hapa hivyo.
Eh.
Na hapa uzima unazimia hapo hivyo.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa mimi Apostle,
Eh.
asante kwa kazi yako njema.
Eh. Wacha tuombe, wacha tuombe na hii mic sasa nisikie mzuri bwana.
Oh, unataka kuomba na hiyo mic?
Unajua na kitu moja nataka kushukuru Mr.
Eh.
Ndolo. Wewe ni wa baraka katika maisha yangu.
Hakisha hii basi ndio
Kuna bani mmoja wako
Line in.
Na pani mmoja wako ako Switzerland. Aliweza kunibaia vyombo bado. Alinibaia speakers, akanibaia vyombo, na kuna mwingine kwa Amerika bado. Sijui ni wako ama ni wa Devi. Alinibaia keyboard. Na wewe umenibaia mashine ambayo nitakuwa natembea nayo nikienda ng'ambo. Nikienda kuhubiri kama ni mlimani, sitakuwa naenda kuomba mikono mitupu. Haleluya. Yaani wakati nataka kutembea, hata kama naenda kuhubiri sasa naenda nayo sasa hivi. Kama nimeibeba hivyo. Mimi nakushukuru. Acha niseme kwamba ubarikiwe. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, ninaliinua jina lako takatifu, jina iliyo eli kuliko majina yote, Jehova Bwana Mfalme, nikisema ya kwamba wewe ni Ebeneza, nikisema ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, nikisema ya kwamba wewe ni Mungu wa neema, nikisema ya kwamba wewe ni Mungu wa utukufu. Jehova, ninakuinua katika Bwana Mfalme, Mungu wa milele na Mungu wa neema, my Redeemer, my Father. Ninasema ni asante kwa sababu Jehova Muso ameshapatikana maridadi, Bwana Mfalme, na amekuwa hawezi kuongea, lakini alipoingia mahali hapa Jehova ameweza kuongea. Jehova, inaachilia power, inaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Inasema Roho Mtakatifu Jehova akamshukie, inaachilia moto right now, ukachome kila madhabahu, ukachome maagano ya wachawi na giza ndani ya mwili wake Jehova. Inatuma moto right now uanze kusambaratisha kila maufalme katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho machafu inaenda kuivunja in the name of Jesus. Nasema ni asante Jehova kwa sababu ya mtumishi wako Ndolo, na mkabidhi kifuani mwako mwa neema. Mungu nasema naomba ukamsamehe, naomba ukamuonekanie Jehova, muondolee mashtaka katika ulimwengu wa kiroho na ukaweze kumsamehe Jehova, maana kwako kuna wingi wa msamaha, ili jina lako liweze kuogopewa. Ninakuomba Yesu msamehe. Angalia kwa mfalme ameenda pale, amejioji na amerudi madhabahuni, na hajarudi mikono mitupu Jehova, amerudi na dhabihu yake katika madhabahu, na kupitia yeye Bwana mfalme na Senior Devo wamenifanya nimejuana na watu wengi Jehova, na wamekuwa wa msaada katika maisha yangu Jehova. Kuna wale ambao tumeomba na wao Baba, naendelea kuwaombea mahali walipo. Naomba Yesu, natuma moto kwa mtu yeyote ambao niliwaiombea Jehova, na kuna jambo haijawahi fanyika, wacha ikaweze kufanyika right now in the mighty name of Jesus. Inatuma moto right now. Inaomba Yesu Roho Mtakatifu akatembee. Inatuma msako wa operation kwa wale watu wamekuwa wakisimama pamoja nami, hata wakitoa fungu la kumi Bwana Bwana katika madhabahu yako, hata wengine wakinitumia Bwana Bwana kisadaka. Mungu nakushukuru kwa ajili yao, hata wale hawatumi Jehova Mfalme, na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Naomba wafunike na damu ya Yesu, naomba walinde Jehova, naomba wapiganie hata wale ambao wataenda kuniona Jehova nikiomba, Baba wafunike, wasaidie wale ambao wamepitia mashida na mahangaiko, naomba Yesu uweze kuwaokoa wale ambao wamefungwa na vifungo vya mwovu ibilisi, na kwamba Yesu akaanze kufunguliwa. Wale ambao ni wagonjwa na ninakuomba wakaanze kupona in the mighty name of Jesus Jehova. Wengi wamekuwa wakikuja katika madhabahu, wanaona nguvu zako, wanapata msaada wako Jehova. Lete wengi kwa madhabahu, waje wakakunywa maji ya uzima, waje wakaweze kupona, wakaponywe na moto Bwana Mfalme. Nataka kwa sababu kichombo Bwana Mfalme, ambayo kitanisaidia kufanya kazi yako. Angalia sauti yangu ilikuwa imefungana kwa sababu ya kuomba mchana mzima, lakini ameniletea kichombo Jehova Bwana Mfalme, nitakitumia kwa ajili ya kuombea watu. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuomba tukiamini. Amen. Amen. Asante sana.
Sasa mimi yangu Apostle ilikuwa ni kukushukuru
Yes. Wow.
na kushukuru wale wakuwa wamesimama na mimi kwa hii kazi.
Yes. Yes.
Kusema kweli, si pesa yako ya mfuko wangu, imekuwa ni pesa ya mafans kunitumia, lakini nikasema wacha ni save tu niwaonyeshe mpango yangu wenye wananichukia na wenye wananipangia mambo mbaya, maombi mbaya, at least nifanye kitendo waweze kuelewa roho yangu, juu maneno ya mdomo yanaweza kosa kueleweka, lakini vitendo za kufanya zinafanyanga roho ya mtu inaeleweka.
Yes. Yes.
Sasa yangu tu ukizima hii kitu ni kitu moja tu ningependa kuongea. Jana ile kitu ilitendeka pale kwa Senior Dave, kichapwa na Jeremy, tukiwa na Senior Dave. Mimi kusema kweli nilikuwa nimepromise sitaki fujo, sitaki vita, sitaki grudges na sitaki marevenge. Again, hiyo ilikuwa ni mara ya pili tena kunichapa, na Kuchapwa kutoka wakati fulani nilikuwa pale wakaacha nikimwaga damu. Sasa tena Jeremy alinichapa pia, naye nataka kusema hapa kwa sauti, nimemsamehe. So mimi wasingojee magraje zangu. So kwa hayo machache nashukuru, na Senior Dave, kile kitu inamkoroga huko kwa studio yake, naomba msimame na yeye kwa maombi, na pia naye nimemsamehe, na ukiweza kufika huko muombee pia na muombee studio yake.
Bado tunatuombea saa hii hapa kwa sababu Senior Dave ni mtu mzuri.
Asante. Sawa.
Ya, wacha tumuombee. Senior Dave nampenda sana, na pia tuombee mafansi wake, na kwa sababu nimeona wakisimama na yeye, amekuwa akiita mara mingi, lakini amekuwa safari hapa na pale, na wacha tumuombee hata tukiwa hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunasema ni asante. Nachukua nafasi ni kushukuru na nikuinue tena na tena Jehova kwa ajili ya Senior Dave wa mfalme, na mkabidhi kifuani mwako mwa neema, na kwamba Yesu mwana wa Mungu kamkumbuke. Najua kwamba vita ni mingi, wachawi wanamuwinda Jehova kwa sababu amekuwa akiwachokoza, lakini najua kwamba kuna ushindi upande wake Jehova, na kwamba mwana wa Mungu uliye hai wasimama pamoja naye na ukampiganie na maroho machafu, maroho ya majini, maroho ya uchawi, maroho ya uganga, maroho ya Illuminati ambayo imekuwa ikitumika mahali pale, inaenda kuchoma na moto kuanzia sasa, na iteketeza na moto, na itasababisha mara zote za pili, na inaenda kumfungua in the mighty name of Jesus. Hiyo studio yake nasema kwamba ikatakasike mara saba sabini. Hao wafanyikazi wake Jehova nasema kwamba watakasike. Senior Dave kupatia amani, upatie neema, upatie ushindi in the mighty name of Jesus. Hata mapani wake wote Jehova, na mapani wa labu Jehova, na mapani wote ambao wanatazama utumishi wako wa Misadoro, na wakabidhi kifuani mwako kwa neema. Mungu abariki, Mungu ainue, Mungu aongezee nguvu, Mungu aongezee power. Hata Mr. Maka na mkumbuka Jehova, mtendee Bwana, muonekanie in the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu unayetenda na hakuna mwingine aliye kama wewe. Na wafunika na damu ya Yesu mahali popote walipo, hata Msadoro mfunika na damu ya Yesu. Baba wakumbuke my Redeemer, my Father, hata Tomu mahali alipo Jehova, na mfunika na damu ya Yesu. Wacha roho yake ikakue Bwana mfalme, ikatulie, sababu najua kwamba bibi yake amepatikana na watoto nimeshapata habari wamepatikana. Hii yote ni kwa utukufu wako, ni kwa ushindi wako, ni kwa neema yako. Natangaza wachawi na waganga ni waongo. Yesu wewe ni mshindi wa washindi, Bwana mabwana. Na malaika inuliwe ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba tukiamini. Amen. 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 And may the grace of our Lord Jesus and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.